Kipande chote mpaka Waikuba na Kashishi lazima tuungane kule. Watu wote, huu mto tuutunze. Mungu ndo alituletea huu. Sawa? Kwa hiyo hapa pawe na kikundi, na mimi mtakavyojiunga mbio zangu, wale watakaoanza shughuli huko ndo wa kwanza wanapata na mikopo ya halmashauri. Sawa bwana?
Mpigie makofi.
Kwa hiyo vijana, mradi namba 1 wa kwetu Ikuba hapa ni mto.
Chukue tahadhari, mtendaji wangu wa kijiji na mtendaji wa kata, niombe kwa sababu mmeshaanza kuzunguka, mtashirikiana na mkurugenzi, na ni imani yangu kwamba mkurugenzi ataitisha kikao cha kamati ya maafa na mtatuandikia taarifa tujue katika bonde letu hili la Mpimbwe ni maeneo gani ambayo yameathirika na ni hatua gani tunapaswa kuchukua kama wananchi, kama serikali, si ndivyo? Lakini la wananchi ni yale niliyosema, kuchukua tahadhari. Kwa hiyo mkurugenzi, ni imani yangu kwamba utaitisha kikao cha kamati ya maafa kukaa na kujadili, tuone namna ambavyo matukio haya yametokea, kwa sababu sio hapa tu, yako maeneo mengine, ili na sisi tuweze kutoa maamuzi na kutoa taarifa sahihi.
Naomba sana wote, tumeona kwa leo maji haya, mvua haijanyesha kwetu, lakini haya ndiyo mafuriko tunayoyaona. Kwa hiyo kipindi hiki watu wasivuke katika njia ambazo hazijaruhusiwa, kwa sababu huwezi kujua ni muda gani maji yanaweza kafanya nini yakajaa. Wananchi tunaelewana? Halo, tunaelewana? Ndio. Asanteni sana. Kwa hiyo tutafanya tathmini katika maeneo yetu yote, na vile vile tutakuja kuona ni namna gani tunaweza kushirikiana na kusaidiana kupunguza hizi changamoto.
Naendelea kutoa wito kwa nyumba zote ambazo zimelowana, msilale humo. Hizi nyumba zina tabia ya kulowana, maji yakisha kauka basi inadondoka nini usiku. Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Yaani ninavyozungumza hapa ni kuanzia mto Kibaoni nenda mpaka Kasansa kule, hapa katikati hali ni mbaya. Hebu mkumbuke kama mafuriko yametokea hivi Kibaoni, Kasansa kukoje? Kwa sababu Kasansa mpaka saizi ninavyosema kule Izuasungu hali ni mbaya, mheshimiwa mbunge.